Matusi ni haramu katika Uislamu, na kumtukana mtu ni kosa kubwa sana. Kutukana mtu ni uasi, na sioni kama ni kitu sahihi sana kumtukana mama wa mzazi wa mwenzio au kumtukana baba mzazi wa mwenzio au ndugu yako au rafiki yako na mtu yeyote. Binafsi mi sioni kama ni sawa, na niwasihi vijana, wazee, wanaharakati, wanasiasa, siku zote hakuna mkamilifu. Lakini lingine, sio kila unachokitaka wewe ndicho anachokifahamu na kukifanya mwingine. Kanuni ya maumbo ya wanadamu iko kama vidole. Vidole vitano vyote viko kwenye mkono wako, lakini kuna chembamba, kirefu, kifupi na kinene. Huo ndo mfumo wa maisha katika fikra na akili. Tunatofautiana katika kila hali. Unapomuona mwenzako ana mtazamo tofauti na wa kwako, usiubeze na kuudharau, na usitumie fursa hiyo kumdhalilisha na kumtukana au kumvunjia heshima, hali ya kuwa anahitaji na anastahiki heshima yake. Kwa hiyo mimi binafsi na waasa Watanzania wenzangu, tuishi katika mazingira ya kuheshimiana. Watanzania siku zote tumekuwa watu tunaoheshimiana. Watanzania siku zote tumekuwa watu tunaobebeana mizigo, kwa maana ya kukubali furaha ya mwenzako ili hata kama inagusa ile amani au utulivu wako. Watanzania tumekuwa na hiyo tabia ya kubebeana makubwa au matatizo katika maisha. Mama yetu Samia Suluhu Hassan, mi sipendagi kuwa mnafiki, napenda tu kuwa mkweli. Hata kama nitaitwa, ndo kuna watu wanasema unakuwa chawa. Mi sijawahi kula shilingi 10 ya Samia, na Mwenyezi Mungu shahidi anishuhudie hilo. Sio tu ya Samia, ya serikali. Mi mtu pekee nimetumia hela yake ni Jakaya Kikwete aliponipeleka Ija mwaka 2008. Ndo pesa pekee ya serikali niliwahi kupewa. Lakini sijawahi kupewa pesa na mtu yeyote. Yaani hii serikali ya Samia, Magufuli hawajawahi kuniletea hata 100. Na wala sina sababu za kupata 100. Kwa sababu sioni kama ninazo sababu za kupewa 100. Lakini Samia lazima tukiri kuna kitu amekifanya katika maisha ya Watanzania. Ni mwanamke wa aina yake katika tathnia ya siasa. Na nataka niwaambie Watanzania wenzangu na dunia, njia anayopita Rais Samia katika kuiongoza nchi ya Tanzania anaweza kuwa besti kuliko marais wote watano waliotangulia. Ni jambo gumu kulielewa, lakini nataka niwaambie linaweza kuwa besti zaidi kuliko marais wote watano waliotangulia. Na ninazo sababu nyingi. Sababu ya kwanza, uhuru wa kisiasa wakati wa Samia unajengwa na mizizi bora zaidi kuliko wakati wowote. Na iko mifano hai ambayo mama amewahi kuifanya katika kazi za mambo ya kisiasa. La kwanza, kuwafanya wanasiasa kuwa huru. Tukubali tukatae, amejitahidi kuwafanya wako huru. Tangu tumeanza vyama vingi, hakuna wakati wanasiasa wameamua kufanya maandamano afu akapata uhuru ambao wameupata wakati wa Samia. Haujawahi. Na kama upo mtanikumbusha wakati wa utawala wa nani. Mawili, mtaandamana mvunjwe miguu au jeshi lifanye usafi muache. Kafanya kitu kikubwa. Tuwe tu wa kweli. Tuwe tu wa kweli. Lakini jingine ni ile kunyamaza kwa kupokea maneno makali yanayosemwa. Anatupiwa maneno makali sana, lakini bado kanyamaza. Sio mtu anayetaka bifu na mbango. Hatusikii fulani haonekani yuko wapi. Hiyo ni dalili kwamba ametoa uhuru. Ye ni mama. Mama akitoa chuchu kwa mtoto ananyonya maziwa ya kwake, lakini aking'atwa na kutolewa kidonda Anaifikisha tu, baada ya masaa anampa anyonye tena. Huyo ndio Samia, ni mama anayenyonyesha jamii maziwa ya furaha. Lakini mama amewaruhusu wafanya biashara, ziko huru sana. Wafanya biashara wengi walikimbia nchi wakafunga, lakini leo wengi wanarudi na wengi wamerudi na biashara zinakwenda. Huo ni mchango mkubwa katika kuiendeleza nchi yetu na kufanya kazi. Ila niwakumbushe Watanzania wenzangu, uhuru usiokuwa na mipaka pia ni fujo. Uhuru usiokuwa na mipaka pia ni fujo. Kwa hiyo wakati tunapewa uhuru, basi tusivuke mipaka kwa kufanya fujo. Tumuunge mkono kwa juhudi zake. Tumchukulie kuwa Samia ni binadamu, si Mungu. Atafanya mambo ambayo hayapendezi na nafsi yako. Usiyakatae kwa sababu hayakupendezi, yakubali kwa sababu yana faida kwa jamii nyingine. Hata baba anapokuwa kwenye familia, akimpa kaka pesa za kuolea mke, anamnusuru ili aishi bila ya zinaa. Wadogo hujiuliza kwa nini hakutunulia nguo tukavaa mpya. Lakini anachotazama baba ni mahitaji yenu kwa wakati ule. Nani aendelee kuvaa shati lile na vipi atamnusuru kaka yenu na majanga ya kuishi bila mke. Kwa hiyo nchi ni kubwa, hawezi kuyamaliza yote kwa wakati mmoja, na wala hawezi kuyawini yote kwa wakati mmoja, lakini yale anayoyafanya basi tumpongeze. Miradi mikubwa kairithi kutoka kwa marehemu Magufuli, anaifanyia kazi na yote inakwenda vizuri. Japo naamini pia wako wanaomuangusha katika watendaji, ndio kanuni ilivyo. Wote hawezi kukusapoti. Mwingine mtu wako wa karibu, lakini atakuangusha kwa interest zake na kadhalika. Lakini wallahi mama anajitahidi sana, na katika hili sisi wajibu wetu ni kumuombea dua. Lugha nzuri niseme anastahili kuwa kiongozi. Anastahili, anafaa na anaweza kuendelea kutuongoza. Lakini kuna misemo ya watu wanasema mwanamke haruhusiwi kuwa kiongozi. Haruhusiwi kuwa kiongozi kwenye nafasi gani? Yaani lazima ieleweke hii. Mwanamke haruhusiwi kuwa kiongozi katika baadhi ya nafasi kwenye Uislamu. Sijui nimeeleweka? Mwanamke haruhusiwi kuwa kiongozi kwenye baadhi ya nafasi za uongozi kwenye Uislamu, sio kwenye maisha ya kisekula. Hakuna hiyo kitu. Hii nchi sio nchi ya Kiislamu hii. Hii nchi ni ya kisekula. Hii nchi haina katiba ya sema lazima awe Muislamu au awe Mkristo au awe mwanamume au awe mwanamke. Hii ni nchi ya haki sawa kwa wote. Mwanamke haruhusiwi kuwa imamu, kuongoza swala, hiyo haruhusiwi. Mwanamke haruhusiwi kuwa amiri mu'minina, kiongozi wa dola ya Kiislamu. Tanzania si nchi ya Kiislamu. Tanzania ni nchi ya kisekula. Kwa mtu yote anaweza kuwa rais ili mradi tu amekidhi vigezo vya katiba. Kwa hiyo kusema mama hafai, na wengine wakasema unajua nyi wa mashehe Waislamu mnamwacha mama anaongoza. Anaongoza nini? Msichanganye maneno. Msichanganye maneno. Kuongoza nchi sio ya Kiislamu mtu yote anaweza kuongoza, ila kuongoza dola ya Kiislamu mwanamke ndio haruhusiwi, na ziko sababu za kisheria zinazomkataza mwanamke kuongoza dola ya Kiislamu. Na kuongoza tu katika baadhi, sio kwamba kila aina ya uongozi. Uko aina ya uongozi mwanamke anaweza kupewa hata katika nafasi za vyama au nafasi za Kiislamu. Ziko nafasi anaweza kusimamia, lakini hawezi kuwa kiongozi mkuu kwa sababu ziko sharti za kiongozi mkuu katika Uislamu. Kwa hiyo niseme tu mama amejitahidi, anajitahidi. Jambo kubwa, wapenda amani, wapenda nchi yetu, mafanikio ya nchi yetu, dua kwa wingi kwa Mwenyezi Mungu, kumuombea sana mama huyu, Mungu ampe afya njema, amuongoze, ampe moyo wa subira, amjalie kuwa na utashi wa kuisaidia jamii ya Watanzania bila ya kujali dini zao, bila ya kujali mataifa yao, bila kujali kabila zao na kadhalika. Leo tunaona kwenye mitandao mama katoa milioni 10 kapeleka kwa pasta fulani, katoa milioni 10 kapeleka kwa pasta fulani, anaunga mkono jitihada hiyo. Yeye ni kiongozi wa nchi, anaweza kusaidia mahali popote.
Mimi sijawahi kusikia Rais Samia kapeleka kwa shehe fulani milioni 10, mimi sijawahi kusikia. Lakini haina maana kwamba anachokifanya kwake ni makosa. Kama kiongozi wa nchi, yeye anaongoza makundi yote, Wakristo wake, Waislamu wake, na pale anapoona anahitaji msaada anatoa. Mfano, juzi kuna mama mmoja alipiga kelele pale Tanga, mimi nina maisha magumu, naimba taarabu, uzee ushakuwa mkubwa huu, mimi natamani sasa niache, sina msingi. Mama kamuona, kampelekea milioni 10 kupitia binti yake Wanu. Walila alhamdu, kamsaidia yule. Na wako watu wengi wanahitaji msaada wa namna hiyo. Huu ni moyo wa mtu ambaye anasikiliza. Manake pamoja na mama kukaa Ikulu, lakini shida za watu wa chini huku pangu pakavu tia mchuzi anazisikiliza, na pale anapoweza kufanya anatatua. Ila hawezi kufanya yote kama binadamu. Kanuni imegoma, yeye ni binadamu, ataishia pale atakapomkadiria Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake. Sasa tunachopima kwenye ubora wa mtu katika utawala na uongozi, mema mengi, mabaya machache. Mtu anayefanya mema mengi kuliko mabaya asifiwe, apigiwe debe, asaidiwe, afike mahala apigwe, apewe moyo, sio kumvunja moyo. Sasa hakuna mafanikio yasiyokuwa na uadui. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, ulipotaka kusema watu mbona wanamtukana mama, akaze buti. Kiongozi kutukanwa kawaida. Sisi watu wa dini tunatukanwa Mungu na watu kawaumba na riziki anawapa. Mungu anampa utajiri mtu, anampa magari ya kutembelea, anampa nyumba, anampa pumzi, na anasimama sema Mungu, mimi naona kama mwanamke hivi miaka 30 nimefanya jitihada ya kumchunguza. Sasa sijui Mungu akiwa mwanamke anaingiliwa na nani azae. Yaani kuna vitu unaona kufuru ya ajabu. Sasa kama Mwenyezi Mungu aliyeumba anatukanwa, mamangu avumilie tu. Duniani siku zote lazima uwe na maadui. Na amesema mwanachuoni mkubwa wa Kiislamu, mmoja kati ya wale maimamu wanne, anasema ukitaka kujua una mafanikio lazima, ukitaka kujua umefanikiwa lazima uangalie maadui wanaokuzunguka. Ukijiona una maadui, jua umefanikiwa. Ukiona huna maadui, jua hujafanikiwa. Kwa hiyo mafanikio yoyote yanaonekana kwa kuwa na kundi pia la maadui. Ukipata maadui, jua pia umeanza kufanikiwa. Kwa hiyo mama tunamtia moyo, sisi kwetu ni dua, tunamwombea Mwenyezi Mungu, ikimpendeza achukue fomu. Tuko naye, tutampigia debe tu. Hata tutaki hela, tutampigia debe akae. Sisi tunataka amani bwana. Maisha yaendelee, watu waendelee. Sasa Watanzania ndo watafanya maamuzi nani awe rais. Wao ndo watafanya maamuzi nani awe rais. Lakini sina